Basi bwana, movie yetu ya leo inafungukia hapa. Huyu mjomba alikuwa ni kipofu kwa muda mrefu, alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kuona. Sasa leo ghafla tu anaona macho yanaona, akaanza kushikashika vitu vyake ambavyo alikuwa havioni kipindi chote hicho ambacho alichokuwa haoni, na akiwa akitumia fimbo tu, lakini akaamua hii siri iwe ya kwake peke yake, asimshirikishe mtu yoyote, ili iwe surprise kwa mfanyakazi wake pamoja na mke wake. Akaona hii itakuwa ni wazo zuri kwangu. Je, nikitoa hii siri? Akaona hapana, hii inabidi iwe ni siri yangu mimi. Huyu jamaa anaishi katika hii nyumba yeye pamoja na mfanyakazi wake anaitwa Ana, mke wake anaitwa Avi. Sasa bwana akaamua hii iwe siri yake peke yake, lakini kwao hawa iwe kama ni surprise, asiwaambie mapema. Akawa anashukuru Mungu kwa yote alomfanyia. Ghafla Ana alikuwa anarejea sasa kutoka sokoni kwenda kuchukua mazaga kwa ajili ya kumwandalia Diko. Ana amekuwa akimkea vizuri sana mjomba siku zote za ugonjwa huu ukiwa unamsumbua. Sasa ghafla Ana anaingia akitokea sokoni. Jamaa akajikausha kama hakuna kilichotokea wala haoni, lakini mshikaji kusema ule ukweli ameona tena. Ana anaingia ghafla tu haraka haraka na kumwomba msamaha, bosi, samahani nimechelewa leo kidogo sokoni, unajua foleni za hapa na pale na mazao yamekuwa ya shida sana kipindi hiki cha kiangazi. Basi mjomba akamwambia fresh, wala usijali, tuko pamoja. Basi ngoja nikakuandalie chochote kitu anko, naye ujipatie. Akamwambia nashukuru sana, hata hivyo nimepata chai ya moto pamoja na maandazi mawili matatu, so najisikia vizuri. Basi ngoja nikakuandalie lunch. Basi Ana moja kwa moja akakimbilia jikoni kwenda kumwandalia mjomba, lakini mjomba akawa anamchora tu kwamba wow, yani angejua kama anaona namchora, lakini okay, acha iwe siri yangu. Lakini ghafla anaingia mke wake Avi kutokea kazini akiwa ameambatana na mshikaji mmoja ambaye amemshikashika kiuno. Sasa bila kujua Avi, yeye akawa anajibaraguza, hai, mambo vipi mke wangu, nani mume wangu, fresh vipi, mbona leo umerudi na purukushani, vipi, uko peke yako au kuna mtu umekuja naye? Akamwambia hapana, nimetoka kazini lakini nimeambatana na rafiki yangu ambaye tunafanya wote kazi pamoja, so amekuja leo kutusalimia hapa nyumbani. Mshikaji akasema okay, naweza nikamfahamu basi. Akamwambia msalimie mume wangu. Mshikaji bila iana, bila kujua kwamba anaona kila kitu, anajifanya kama haoni, anapapasa papasa. Mshikaji kampa mkono vizuri, bwana ni aje fresh, karibu sana nyumbani, uko poa poa. Jamaa anamlazimisha tuondoke bwana, wana haraka haraka tu, twenzetu bwana, stori zimekuwa nyingi, tuondoke. Vipi bwana jomba, bwana sisi tuko fresh, mimi naitwa fulani, nimetokea nafanya kazi pamoja na mke wako. Basi poa, karibu nyumbani. Mshikaji anataka kumshikashika, naona mwanamke anakataa kataa. Kumbe mshikaji anaona kila kitu ila anawachora tu. Hii ameamua iwe siri yake, na nadhani huu ndo utakuwa mwanzo wa kugundua matatizo yote ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi ambacho yeye alikuwa haoni. Kumbe mke wake akawa anamfanyia vibweka bila yeye kutambua. Aisee, wanawake ni wakuwa nao makini sana. Yaani ndio maana tumeambiwa hivi viumbe ni kuishi navyo kwa akili. Basi Avi akawa anajibaraguza pale kama anataka kuondoka, lakini stori za mume wake kama zinamchelewesha. Kama basi mimi naingia ndani mara moja, ngoja nikabadilishe nguo then nitakuja tuongee. Mshikaji kafanya hivi, mshikaji aone, ana okay, ana ili bwege hili, ngoja sisi tukafanye mambo yetu. Kumbe mshikaji anawajua kinachoendelea.
Sasa Bwana Charles leo alipata ugeni, alitembelewa na mfanyakazi wake ambaye anaitwa John. Huyu ni mfanyakazi ambaye anamwamini sana, ni kama mwanasheria kwenye kampuni yake. Sasa John amekuja kumwambia boss, nahisi kuna mabadiliko yanaenda kufanyika kwenye kampuni. Charles anamuuliza kwa nini? Akaambia anahisi wale shareholders wana guess kwa sababu ya wewe kutokuwepo katika ofisi kwa muda mrefu, basi kuna vitu vimekuwa haviendi vizuri, ukiangalia wamewekeza pesa nyingi sana kwenye kampuni yako. Akamwambia sawa, najua hilo nimeliona, kwa sababu mimi nikiwa sipo najua kuna vitu vingi haviwezi kwenda sawa, lakini bosi, we kwa nini usiangalie namna nyingine ya kutafuta msimamizi akaliweka sawa hili? Akamwambia hapana, mimi lazima nilifanye hili nikiwa mwenyewe, kwa sababu unajua ofisi yangu mwenyewe, bila kuwepo hakuna kitu kitakachoenda vizuri. Akamwambia basi nikabidhi hizo document, nitajua namna gani ya kufanya mimi mwenyewe. Basi jamaa akiwa anaamini mshikaji haoni, ila alichomwambia akamwambia naomba nenda kawapoze, kaambie Charles atarudi hivi karibuni kwa ajili ya kulisolve hili sawa, na nitaweka kikao kwa ajili ya kuwaelewesha nini cha kufanya ili turudi katika biashara yetu vizuri na mambo yaende sawa. Basi sawa, jamaa akamwaga, basi nakutakia siku njema, kama basi poa.
Basi bwana, baada ya mgeni kuondoka, Charles akawa anachukua dokumenti zake anazipitia pitia kuangalia maendeleo ya ofisi yake. Unajua ni muda mrefu hajaingia kazini, so hivi vinavyotokea sasa hivi ni vitu ambavyo haviendi sawa katika upande wake. Akawa anajaribu kuangalia angalia, kusoma soma na kupitia pitia nini kinaendelea katika ofisi kwa muda huu. Ghafla anasikia kuna mtu anaingia, akazitupa dokumenti chini na kuvaa tena miwani. Kumbe alikuwa ni Ana. Ana akawa anamuuliza, Charles, boss, kuna shida gani? Jamaa akawa anamwambia hapana, niko tu nimejaribu kuangalia njia yangu nyingine ya kupita lakini nikawa sielewi, ndio maana nimejikuta nimekaa hapa. Anamuuliza okay, ngoja nikutafutie fimbo yako basi. Na samahani, lakini akamwambia hapana, usijali boss. Akamkabidhi fimbo yake, lakini akamuuliza vipi kuhusu hizi document? Akaambia hamna, nikopo nazunguka zunguka kuna kule, nikawa nimezichukua hizi document na alikuja mgeni hapa kunikabidhi, so nikawa nimezishika, ghafla nikawa nimepotea tena njia. Akaambia sawa, pole sana boss, karibu sana. Basi akamkabidhi Ana, akajaribu kumuokotea dokumenti zake. Ana amekuwa msaada mkubwa sana kwa Charles kwa kipindi hiki, na ndio maana hata Charles anajaribu kufanya hivi ili kutaka kujua ni nani ambaye nipo sahihi kwake. Basi bwana Charles akiwa ameendelea kuchili kama kawaida yake, ghafla anaingia mke wake Avi, yuko na bisho mmoja anaitwa Mark. Basi Avi akawa anaita Charles, Charles, Charles. Charles anajifanya amelala, yupo kimya tu. Basi Mark akawa anamwambia vipi mshikaji amelala, achana naye, tuanze tu chumbani tukafanye mambo yetu, unamwamsha nini mtu mwenyewe kipofu bwana. Basi kwa kuwa Avi naye akili zake ni za kipuuzi, basi hao wakaingia zao ndani. Basi mshikaji akawa amekaa tu anaangalia, lakini mwamba ana moyo sana kuvumilia hivi vitu. Sidhani kama ingekuwa ni wewe ndugu yangu wa Kitanzania ungeweza kuvumilia vitu anavyovipitia huyu, moyo ungepasuka muda huo huo. Charles akawaangalia akasema okay, dawa yako ipo jikoni. Amaliza kufanya uchafu wao, wakawa wananyata kutoka akiamini kwamba Charles hawaoni, lakini mshikaji amechill tu anawaangalia. Chochote kinachoendelea yeye anakiona na hataki kukikurupukia, ametulia ili kujua mwisho wake ni nini. Tunakuja upande wa pili, huku ni nyumbani kwa Ana. Sasa kumbuka, Ana akitoka kufanya kazi kwa Charles huwa anarudi zake kwake, hakai pale, anafanya kazi asubuhi mpaka jioni, anamwacha Charles akiwa sawa, then anarudi kwake. Basi huku kuwa kuna mtu anagonga, kaenda kufungua, mara pap anaingia baba mwenye nyumba, haelewi somo, anamwambia vipi, mbona kodi yangu mpaka leo? Unajua mama, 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 anajingatangata, mambo yangu hajaenda sawa, naomba univumilie few days nitakulipa, na kuomba niko chini ya miguu. Akaambia no, nimeshakuvumilia, nimechoka, huu muda ni muda mrefu, takriban miezi 3 umekaa hujanilipa kodi yangu, na bado kila nikija unanipiga sound. Ana anajaribu kumplease na kuomba nipe siku chache tu nitakuwa nimeshakamilisha ili kodi yako, na kuomba nipo chini ya miguu yako. Anamwambia yani hivi ndivyo ulivyo, kila siku ni kunipiga tu sound sound na huna lolote, hauna msaada wote, sijui unafanya kazi ya aina gani, naomba nikutoe tu kwenye nyumba yangu. Ana anajaribu kumplease na kuomba nitalimaliza hili, nipe siku chache tu, naahidi sitokuangusha, na kuona kuomba. Basi jamaa akamsikiliza kwa sababu hamna mkate mgumu mbele ya chai. Basi akawa anamwambia sasa nikwambie kitu kimoja, nakupa siku 3, nataka wewe umeshanimalizia pesa yangu. Kama hujafanya hivyo nitakutoa mara moja kwenye nyumba yangu. Basi jamaa akamwacha pale. Ana akaona atafanyaje? Anapitia wakati mgumu sana kwa sababu maisha yake hayapo sawa. Hata mtu anayemfanyia kazi ndio hivyo, ni mtu ambaye hali yake haipo vizuri. Ghafla Ana bwana na kibenteni chake bwana, leo kikaja kumtembelea. Kibenteni kina stori nyingi, dem kama hivyo anadaiwa kodi, lakini yeye hana lolote, kama unavyojua mabisho wa sukarasta wa mjini, watoto wa Sinza. Basi Ana akawa anamwambia situation zake zinazoendelea. Mshikaji anamwambia najua, lakini mimi nikikaa sawa nitasort hiyo issue, hamna si wewe kila siku ni story story story, hakuna lolote la maana ambalo unalifanya katika maisha yangu. Mshikaji akawa anamuomba, bwana sikiliza, mimi na mchongo yangu naiweka sawa nini, kama ni vipi nitakuja nitakuclear hilo swala. Ana akawa anamwangalia, anaona, kudeti na vibisho hivi kazi sana, yaani anaongea porojo tu. Yeye akija hapa kwake, yeye ndo kwanza anahitaji hela kwa Ana, sio Ana yeye atimize matatizo ya Ana. Kama hichi kipindi cha kodi, Ana akawa anamsema sana, huna lolote, huna msaada wote kwangu, kila ukija hapa wewe ni unakaa tu unapiga tu story, unakula, unaondoka zako.
Sasa kama wewe usiponisaidia mimi unategemea nani atakuja kukea matatizo yangu mimi? Mshikaji anambia hamna, sio hivyo. Unajua ni mipango tu haijakaa sawa, lakini mimi nakuahidi nitakuja nitasoti tatizo hili, wala usiwe na wasiwasi. Basi stori zikawa zinaendelea, mizozo ya hapa na pale. Ana akawa amekasirika pale, mshikaji anajaribu kumbembeleza, "Please na Ana usijali, unajua nini maisha ni magumu nini, unajua jinsi gani mimi nakupenda, lakini usijali, ili swala mimi nitaliweka sawa." Basi Ana akawa analegea legea kama unavyojua watoto wa kike, shapigwa sound na bisho nini. Akawa atafanyaje sasa, ndo kibenteni, ikabidi tu hivyo, maisha mengine yaendelee. Tunakuja nyumbani kwa Charles leo. Avi kaleta ugeni mwingine kama kawaida yake. Hi babe, hi. Someone is here. Nimekuja na mgeni hapa. Anajulikana kwa jina la Clinton. Huyu ni he's my distant cousin. Okay, jamaa kanajitambulisha pale. Hi Charles, hi, karibu bwana katika nyumba yangu nzuri. Jamaa anambia kweli nyumba yako ni nzuri sana. Kanibaraguza pale Avi, namtambulisha bwana huyu actually ni mwanasheria. Okay, jamaa akajitambulisha, bwana mimi ni mwanasheria kujitegemea. Nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi zangu mbalimbali. Lakini huyu Avi mimi ni kama cousin yangu. Okay. Basi jamaa akaniambia okay, karibu sana. Je, una muda gani umekuja kukaa hapa? Akaambia nadhani kwa siku chache tu ambazo nitakuwa nafanya shughuli zangu, kwa nitakuwepo hapa na nyinyi kwa muda mchache. Basi jamaa akamwambia wife wake kwamba vipi, mtafutie kinywaji chochote mgeni basi. Basi mgeni akasema mimi niko fresh, niko poa kabisa, sina shida, kwa hiyo nimefurahi kuja hapa, nyumba yenu ni nzuri, inavutia sana. Basi karibu sana ndugu yangu, feel uko nyumbani. Sasa kajishikachekesha pale Avi kama kawaida yake. Jamaa akawa anawachora tu kama kawaida kwamba okay, tushaletewa bwana mwingine hapa leo, kaamua kuniletea cheupe madawa. Basi mshikaji akamwambia feel uko nyumbani, ukitaka chochote akuwa free kusema, mimi naweza nikakusaidia. Karibu sana.
Basi bwana, ni asubuhi na mapema na vimbwanga ndo vimeshaanza. Avi pamoja na Clinton wamekaa sebleni, wanapiga stori zao, hawana habari. Clinton anamsifia Avi, anamwambia unajua Avi wewe ni mzuri sana, lakini ghafla Charles anatokea kutoka chumbani kuja sebleni mdogo mdogo akimuita mke wake, Avi, Avi, vipi umenionea Ana? Maana namuhitaji, hajanipa dawa zangu mpaka hivi sasa na muda umeenda, au kama unajua alipozihifadhi basi naomba unipatie. Basi Avi bila kujali chochote anamwambia nitakuletea baadaye, nipe muda kidogo. Yaani kwamba hicho anachokifanya kwake ni cha umuhimu kuliko kumpatia mume wake dawa. Basi hilo lijinga lenyewe lilivyokuwa halina akili na linamwambia hatupo kwenye kikao cha familia hapa. Naona mpo kwenye kikao cha familia, vipi kikao kinaendeleaje? Anamwambia wala tuko vizuri tu. Okay, jamaa huyo akasema okay sawa, ngoja niwaache basi kidogo, mimi naingia chumbani. Basi hawana habari, wao wanaendelea na mambo yao, nacheka nini, mshikaji anaenda zake chumbani. Basi Avi anamwambia baby, kuwa makini na step zako. Kama kawaida kazi inaendelea. Ana na Clinton wapo zao chumbani wanaendelea kulala, hawana habari, kana kwamba wamekodi hiyo nyumba, kumbe ni nyumba ya mwanaume ambaye alipambana mpaka akaifikisha hapo ilipo. Huyu mwanamke hana habari, anaendelea kufanya mauchafu yake tu akiamini mume wake haoni, ni kipofu. Basi wanaendelea kupigana mabusu pale. Ghafla Ana anaingia chumbani bila hodi. Avi akaanza kumshambulia na maneno, we mshenzi, kwa nini unaingia ndani bila hodi? Hii nyumba ni ya baba yako au huyo Charles ni mmeo mpaka uingie humu ndani bila hodi? Hapana madam, nimeona mlango uko wazi na sikujua hilo, bosi huwa ana kawaida ya kurudishia mlango akiwa chumbani. Basi Avi akamtukana matusi mengi sana Ana. Kwa hiyo unataka unipande kichwani, kwa nini hutaki kuangalia chumbani kama kuna mtu? Wewe unafungua tu mlango unaingia bila. Jamaa anajitahidi kumtetea, hamna, niache niongee naye, huyu ni mshenzi ananipanda sana kichwani. Kwa nini unafanya hivyo? Madam nisamee, samahani, nimeingia bahati mbaya, lakini nia ya kuingia hapa nilikuwa nataka nije nikupe taarifa kwamba chakula kiko tayari, hivyo uende ukale. Chakula kipo tayari, umeshindwa kuniita? Ana akawa anajingatangata, hata haelewi. Unajua hivi vinavyotokea, Ana huwa anavishuhudia, lakini haijawahi kushuhudia hivi kwamba Avi yupo chumbani na mwanaume na wamekaa hivi bila habari. Basi akamtimua, toka hapa mshenzi wewe, hebu toka zako sikuone bichwa lako hapa. Unanifanyia vitu vya ovyo ovyo sana siku hizi muda, unajikuta nani sijui. Jamaa akajitahidi kumpoza, basi msamehe, ameisha.
Basi bwana, muda wa lunch ukafika. Charles akawa anauliza maswali ya kizushi, anamuuliza Clinton. Ya Clinton, kikao chenu kiliendaje jana? Clinton anajingatangata, anambia kikao kilikuwa poa sana. Kufanya kazi usiku bwana, akili inakuwa imetulia kwa sababu hakuna vitu vingi. Yaani tunafanya kazi kwa uhuru. Basi mke wako ni mchapakazi sana, yaani umepata mwanamke sahihi sana. Unajua sikutegemea kama atakuwa ni mchapakazi namna hii. Unajua bwana, wanawake wa siku hizi bwana wamekuwa wavivu wavivu. Sasa Avi bwana, unajua haya maswali kama yalikuwa yanamchoma hivi, akawa anawaambia jamani, huu ni muda wa kula, kwa nini mnakuwa mnaongea ongea? Hebu tuacheni hizo story. Clinton akawa anaambia hamna, usijali, unajua kupiga story pia muda wa kula kuna sukuma msosi. Basi akamweka mume wake kwenye bakuli la maji ili anawe kuendelea na chakula. Bwana kaa na mimi vizuri, maana hakuna lenye mwanzo linalokosa kuwa na mwisho. Pameanza kuchangamka bwana, ni asubuhi na mapema. Ana anaonekana akifungua mlango na kumwamsha bosi wake. Boss, Mr. Charles, Mr. Charles, amka bwana, huu ni muda sasa wa kupata kifungua kinywa. Basi Mr. Charles naye akajifanya kama kawaida yake mzee wa kuact. Na huyu jamaa anajua sana kuact. Kanamwambia amka basi uende ukapate kifungua kinywa. Basi huyu dada anamkea vizuri sana mshikaji, naamini kuna kitu kinajengeka kati ya wao wawili. Unajua hii careless na jamaa ukizingatia kwamba anaona, sio kwamba haoni, ila anafanya hivi ili kuangalia tu vitu gani vinaendelea yeye akiwa katika hali hii ya ugonjwa. Basi Ana akamshusha pale taratibu taratibu na kumsogeza sehemu ambayo anaweza akakaa na akapata chochote kitu. Basi Ana na Charles basi wanaivana sana, unaweza ukasema ni mtu na kaka yake, lakini huyu ni mfanyakazi ameajiriwa tu kwa ajili ya kumwangalia Mr. Charles. Tunakuja hapa bwana, Avi amekuja kumwomba hela mume wake, anamuita kwa bashasha kabisa, baby, nina shida na pesa, kuna ishu muhimu naomba niifanyie. Mr. Charles akamwambia Ana, siwezi kukusaidia kwa kweli, siwezi kukusaidia kwa hilo, siwezi kukusaidia kwa sababu unaona kabisa mimi ni mgonjwa, nipo hapa ndani, nimepata tatizo na sifanyi kazi yoyote, nipo tu nyumbani. Kwa kweli nawezaje kutoa tu hela kukusaidia au shida yako ya kampuni yangu ifilisike? Akaambia baby bwana, unajua accident yenyewe umepata kidogo tu hiyo, wala isumbui wala nini, ndio ishindwe mimi kunitumia mimi hela? Akaambia hapana, kwa hiyo wewe unafurahi mimi kuwa hapa. Avi akawa mkali kidogo. Kwa hiyo mimi nitafurahia vipi wewe kupata shida? Kwa maana wewe hata kama umepata shida na hapo mzima kabisa unaweza ukatembea ukafanya nini, unashindwa tu kupiga simu ukamwambia nani mhasibu wako kanitumia mimi hela. Jamaa akaambia basi sawa, mimi nitakupatia hiyo hela, hakuna shida, lakini Avi niahidi kwamba hii hela utaitumia kwenye engo nzuri, sio nikupe hela ukaitumie vibaya vibaya. Jamaa kumbuka, inamuuma sana, anatoa pesa zake, lakini mwanamke anazitumia kwa wanaume wengine. Basi pale kiunafiki akambusu, anakuondoka zake baada ya kukubaliwa kupewa hela. Mr. Charles akamwangalia akasema, wewe tuendelee kula nyama, tuendelee kunywa mtoli, nyama tutazikuta chini, dawa yako inachemka tu, hauna adabu kabisa. Basi mwamba akatulia zake, hana noma, yeye kazi yake ni kuchora tu kinachoendelea, hana habari. Baada ya kukubaliwa bwana kupewa pesa, hicho kikakimbia moja kwa moja kilivyokuwa kina akili, yani kama amerogwa. Kaja huko kumpigia bwana yake simu, anakumwambia kwamba baby bwana, ile issue imekubaliwa, kwa hiyo nimeshapata pesa, ameniambia atanipa pesa, so jiandae kwa ajili ya kwenda kufurahi, nikakufanyie surprise, sijui nikakufanyie mashopping nini, yani utaenjoy, nimeshapata pesa, kwa hiyo nisubiri hapo, nitakuja muda sio mrefu. Utakuwa wapi sasa? Akaambia basi mimi nipo sawa, basi poa, ngoja nitoke hapa nyumbani nije huko mara moja. Haya bwana, Avi na Clinton wametoka zao shopping, wanarudi nyumbani, furaha tele, bashasha kibao. Anaanza kumuita Ana, Ana, Ana uko wapi? Ana uko wapi? Ana huyo ghafla akatokea. Ana vipi? Nafikiri chakula kitakuwa tayari. Ana akamwambia yes, chakula kipo tayari. Basi Clinton akamwambia basi kama vipi tuandalie hapa hapa. Lakini Ana kama unavyomjua ni wa kuchombeza, akamuuliza hii ndio shopping yako ya leo? Akamuuliza we, kwani vipi? Kwa nini wewe kila siku ni mdomo maneno maneno? Umeshasahau position yako hapa ndani? Kwa kini unapenda kuniuliza uliza maswali? Clinton anambia basi Avi, ambia hapana, hichi kimezidi mdomo, yani kimeshasahau nafasi yake. Hivi umeshasahau kama wewe ni mfanyakazi tu hapa, ni beki tatu? Kwa nini unapenda kunipanda kichwani? Unasahau kabisa position yako. Nisamee madam. No, no, no.
Shenzi wewe, hebu tuondoke zetu ndani bwana. Naomba niandalie chakula uniletee ndani huko, sitaki mdomo mdomo wako. Basi hao wakawa wanaondoka zao ndani. Clinton linasema tuletee basi chakula ndani, maana na njaa kweli. Shenzi kabisa, chakula cha mwanaume mwenzio na kipangia pangia. Basi Ana akasema hapa kazi ipo. Namuonea sana huruma Mr. Charles kwa haya anayoyapitia. Ana bana, baada ya kurudi nyumbani kwake, akawa anapiga simu, anaongea na rafiki yake mmoja, anakumuelezea maisha ambayo yanaendelea katika jumba la Mr. Charles pamoja na mke wake Avi. Anamwambia bwana, Avi anamfanyia sana vitu vya ajabu Mr. Charles. Yaani Ana anatumia pesa kiholela, anatumia pesa vibaya mno za mume wake. Analala kwenye hoteli za kifahari, anakula chakula kwenye restaurant za kifahari, yani anatumia pesa nyingi sana, lakini hajali kabisa kuhusu mume wake. Yani ni kumpita ni kumpita, yani ni kubadilisha tu wanaume. Leo kaja na mwembamba, kesho mrefu, kesho kutwa mweupe, kesho mweusi. Rafiki yake kawa anamwambia, sasa kwa nini usije ukamwambia Mr. Charles haya yanayoendelea? Ndugu yangu, niongee ili niharibu ndoa ya watu itakuwaje? Ukumbuke pia Ana hajui kama Mr. Charles anaona. Kwa hiyo yeye anaona haya yanayoendelea, Mr. Charles hajui. Anaiweka hii siri ili asije akaharibu ndoa ya watu, kwa sababu huwezi jua watu walipotoka. Ukaongea ukaharibu, ukaonekana wewe ndio chanzo cha uharibifu wa ndoa ya watu. Basi akawa anamwambia mimi nitabaki kuwa siri yangu tu, siwezi kuingilia maisha ya watu kwa sababu wanajua wenyewe walipotoka. Kazi yangu mimi ni kumsaidia Mr. Charles na mimi namuonea huruma sana, na ndio maana niko naye bega kwa bega kwa ajili ya kumsaidia ili alikave vizuri, arudi katika hali yake ya zamani. Lakini kwa mwanamke yale anayomfanyia hapasi kumfanyia. Haya bwana, shoga yangu, nikutakie siku njema. Ana akawa ametulia zake, kiranga akakituliza. Ni asubuhi na mapema, Avi pamoja na Clinton wapo zao nje, wanafanya zao mazoezi, hawana habari, penzi limenoga kama wapo kwao, kumbe wapo kwenye nyumba ya mtu mwingine kabisa. Basi wakawa wanafanya zao mazoezi, hawana habari, penzi mubashara kabisa. Lakini Mr. Charles yeye alikuwa anachungulia kwa dirishani na kuangalia nini kinaendelea. Hawa si wanajua Mr. Charles ni kipofu, kwa hiyo wanaamini tu haoni. Lakini Avi akashtuka akasema, mbona kama nahisi Ana anatufuatilia. Unajua Ana ni mbea mbea sana, usikute yeye ndo anatuangalia. Acha Clinton amwambia, ewe kwa nini kila siku Ana Ana? Twenzetu nyumbani, twenzetu ndani bana. Basi wakawa wanaingia zao ndani bwana. Ana hili wala lile, wanapiga zao story, lakini ghafla Avi anamuona Mr. Charles amekaa. Mr. Charles anamuita, "Hi babe, karibu nyumbani." Avi anambusu kiunafiki, anamuuliza ulikuwa wapi asubuhi hii? Mbona nimeangalia siwaoni? Ah, Clinton akajibu kuna kazi tulikuwa tunafanya hapo nje kidogo. Akaambia, oh, mlikuwa mnafanya kazi ya kuweka mili sawa, sio? Ah, hamna, tulikuwa tunafanya mazoezi kidogo. Najua tena hii kazi ya nani inasumbua sana. Tunatumia muda mwingi, akili nyingi, tunakaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna muda inabidi tuwekeweke mili sawa. Lakini Avi kidogo anapata wasiwasi, anamuuliza bebi, wakati uko hapa hujasikia kelele zozote hapa ndani? Haujasikia kelele zozote kwenye mazingira haya? Ah, Mr. Charles kaambia hapana. Basi sawa baby, ngoja sisi tukapate shawa kidogo. Okay, Mr. Clinton na yeye nasema okay, ngoja nikapate maji kidogo afu nakuja tuongee. Basi Mr. Charles hana habari, akawa cool tu, amenyamaza zake kimya, anawaangalia. Basi walivyoingia huku ndani, jamaa anamwambia hivi, hauoni kama Mr. Charles kama anahisi chochote kile? Mbona kama anahisi kanaona huyu. Avi anamwambia hamna bwana, huyu ni kipofu kwa muda mrefu, hamna, yani haoni chochote. Mimi sielewi, ujue kuna vitu anavyovifanya na kwa kama nahisi kama anaona hivi. Mr. Clinton akawa anapata wasiwasi kidogo. Kaambia lakini haya okay, ngoja tuendelee na mambo yetu, tuenze tukaoge bibi wangu. Hao wanaingia zao kuoga. Tunakuja nyumbani kwa Ana. Ana anasikia mlango unagongwa, anakwenda kufungua haraka haraka. Akiangalia, oh mama, Mungu wangu nimeisha. Haamini macho yake kama ni baba mwenye nyumba ameshatia maguu tayari kuja kutaka hela yake. Basi baba mwenye nyumba anaitwa Mr. Johnson akaambia Ana, unajua nimesha kuvumilia sana na nimekupa siku sasa zimekwisha, nimekuja kuchukua hela yangu. Mr. Johnson, nakuomba, kuna mipango yangu niliweka sawa nikitegemea kwamba nitapata hiyo pesa kwa wakati, lakini I promise you, nipe hizi siku mbili tatu nitakuwa nimekipata hiyo pesa. Hamna Ana, nimeshachoshwa na maneno yako, kila siku ni wewe kunipa mimi saundi.
Huku kelele, huku kelele, ukisema unalipa hela, kila nikija ni sound. Amna, unajua Mr. Johnson, ni vile tu mipango yangu nikiwa nimeiweka haiendi sawa, lakini nakuahidi nitakutimizia hiyo hela yako siku hizi. Akaambia tayari nimeshachoka. Sawa, unanipa siku, lakini unajua cha umuhimu ni kutoa hela tu, sio kunipa maneno. Sasa kama huwezi kukaa hapa, naomba uondoke. Ana akawa anajitetea, naomba na kuomba Mr. Johnson, nitafanya kila kitu ili nipate hiyo pesa, naomba unipe siku 2 tu nitakuwa nimepata hiyo pesa. Jamaa akamwambia, sasa nikwambie kitu kimoja, nakupa siku 3, mwisho wa weekend nataka uje unipe pesa yangu. Kama hutonipa nitakuja na nikutolee mabegi yako nje. Basi mwenye nyumba akaondoka. Ana akawa anapumua, anasema Mungu wangu, mbona nikisanga hiki? Akiangalia mipango haikai sawa. Unajua bosi aliyomwajiri ndo yule Avi mwenyewe anafanya vitu vya ovyo, mshahara wake haupati, kuacha kazi anataka, lakini anamuonea huruma Mr. Charles. Atafanyaje Ana? Okay, tuendelee.